Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully ya kwamba uko poa, nazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Wanakuambia kwamba mambo ni moto na end of the day mambo ni fire kwa kile ambacho kinachozidi kutrend konako Instagram. Kuna picha ambazo zimeweza kutrend kuweza kumuonyesha Diamond Platnumz akiwa na madashosti fulani hivi mzuri sana kwa hapa Bongo, na vile vile pia ni mmoja kati ya wanamitindo ambao wanakimbiza sana. Wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba inawezekana hii hapa ikawa ni kapo mpya mjini, lakini madashosti huyu ambaye ni mwanamitindo vile vile pia ni video vixen anajulikana kwa jina la Kim Nana, ni msichana ambaye ni maarufu, lakini kitu ambacho kinavutia zaidi ni kwamba hajaweza kuingia katika ile vuguvugu la skendo kwa muda mrefu sana. So kama swali ambalo watu wanajiuliza ni kwamba kama ameweza kuona Diamond Platnumz anaweza akaepuka skendo? Bwana, majibu kama hivi utakuwa unayo wewe kwa hilo ambalo limeweza kukuuliza. Lakini kuna shabiki ambaye aliweza kudrop comments katika page ya Wasafi ambaye anakwenda kwa jina la Juma Lokole tu, akaandika ya kwamba kama ukiona shimo lake tamu vinukta nukta fulani hivi pale kati, alafu mwisho wa siku akaendelea kuandika ya kwamba kama shoga kazembea basi chukua jumla, kama emoji fulani hivi vya kucheka. Mji mtamu kijijini kafuate nini? Raha ya ushoga ni kusaidiana majukumu. Mara baada ya comment ya shabiki pale chini, Esma Platnumz design kama alidrop hivi akaweza kureply comment hiyo hapo ya shabiki, akaweza kuandika ya kwamba wifi mpya mwe, haya tugombanishe na mawifi zangu, nitafanyaje Samia, inabidi nifuate tu upepo. Ndo kitu ambacho Esma Platnumz alichoweza kukifanya akiwa na to prove ya kwamba kwa kile ambacho tumeweza kukisikia kitakuwa ni cha kweli, kwa hiyo comment ambayo aliyoweza kuidrop hapo chini. All in all, hakuna mtu ambaye aliweza kuthibitisha hilo hapo hivi, lakini ni maneno ya mashabiki na watu wake wa karibu. Wahenga na wataalamu mambo wanakuambia kwamba alisemwalo lipo kama alipo laja, ndo kitu ambacho. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba RC Makonda aliweza kuongea katika siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz, ambayo aliweza kumwambia mamake Diamond ya kwamba anamwomba Diamond Platnumz aweze kuweka wazi na vile vile kuweza kuoa kabla ya mwaka huu kuisha. Asipoweza kuoa atamfunga. Ndo kitu ambacho Paul Makonda alichoweza kukiweka wazi pale katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Diamond Platnumz. Bwana, mimi kama na maswali mawili hivi kichwani kama sio matatu. La kwanza, napenda kujiuliza ya kwamba je, unahisi ya kwamba hii ndo kapo bora ambayo itakakuja kutrend kwa mastaa hapa kibongo bongo? Kama nisio na majibu hivi, drop comment yako hapo chini alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.